Kutokana na hali hiyo, kuna uwezekano kutokea mgogoro mkubwa kati ya wananchi na serikali hiyo kama itaendelea kuwazuia kulima eneo hilo ambalo wamegawana wastani wa eka 2 kila mmoja. Wananchi hao wamesema mwaka 1987 mkutano mkuu wa serikali ya kijiji ulitenga eneo hilo kwa ajili ya kilimo, lakini ufunguzi wa serikali ya kijiji uliwazuia na maeneo mengine ya kilimo wafugaji wa jamii ya Kimasai wameyakodisha.
Wananchi kizazi kimekuwa hakina pa kwenda, hakina pa kulima. Wameamua wavamie eneo hili la kwao, warudishe mikononi mwao ili wajikimu na maisha haya, kwa sababu eneo kubwa wao walilizuia wafugaji, lakini wao ndio wenye maeneo makubwa pembeni. Kama hapa niliposimama, eneo lote hili ni la wafugaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alafu tatizo aliyoko hapa ni kuporwa maeneo. Sisi vijana hapa hatuna maeneo, hata shamba, hata eka moja hatuna. Yaani tatizo hapa kubwa, wananchi ya hapa hatuna maeneo hata kidogo.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Bwana Lepuruka Raisi hakuweza kupatikana alipotafuta kwa njia ya simu kutoa ufafanuzi wa malalamiko ya wananchi hao ambao wamechoshwa na uongozi wao. Hata hivyo, diwani wa kata Ruvu Bwana Paulo Kiboka amekiri kupokea malalamiko ya wananchi hao, lakini amepinga madai ya kuwa wawekezaji wamepewa ardhi kinyemela kwa kuwa vikao halali vilifanyika kwa makubaliano, naye alihudhuria.
Kuna wawekezaji wengi wamepewa ardhi katika Ruvu Jiungeni, maeneo ya Jitengeni, lakini wamepewa kihalali. Kwa hiyo kama wanadai kwamba wamepewa tofauti na utaratibu wa mikutano ya utolewaji wa ardhi, hiyo mimi nakataa kwamba sio kweli, kwa sababu nilishiriki katika mikutano mingi na iko kwenye mihitasari ya kijiji kwamba wamepewa wawekezaji kwa makubaliano.
Kutoka kijiji cha Ruvu Jiungeni wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.